Yes, welcome to Wa Naivasha TV. Hii ni Wa Naivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili.
Utatungia moja.
Na tukiendelea kulainisha, mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA.
Hebu tuambie
Na hope zitatoshea.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Leo tukimpongeza The wa Jesus family. The wa Jesus family. Tunataka kuwapongeza hiyo familia, tunataka kuipongeza kwa sababu wamefanya kitu ya maana sana, na ni kitu ambayo watu wengi hawawezi kufanya, maana walisurprise house manager wao, walimsurprise, wakamnunulia sikukuu,
Na si lazima useme anything. Hata nywele lazima but
hii ni
wakamnunulia vipawa kwa sababu amefanya kazi mzuri kwa ile boma. Sio watu wengi wanaweza fanya hii, kwa sababu hii ni kitu ya maana sana, na sio watu wengi wanarudisha shukurani. Maana ni vizuri kusema ni asante, na unasema ni asante kwa matendo.
Ann.
Sasa tunataka kuwapongeza na iwe funzo kwa wengine, maana hili ni jambo ambalo ni la kushangaza.
Wewe. Eish. Eish. Na, ni fashion line yake, Ann's fashion line.
Mtu anakufanyia kazi na wewe unaamua kumsurprise.
Ingia, ingia, ingia. Ukitokeleza hivyo home, watatii.
Amenunuliwa simu, amenunuliwa maguo, amenunuliwa vitu mingi,
Saizi umebeba bag yako safi ya 10 feet na kaskafu umejifungilia, uko like guy muga dadhireko.
amefurahishwa, yani amepewa shukrani.
Ala, ala.
Sio watu wengi wanaweza kusema ni asante kwa mambo yoyote.
Yeah. Uko like maybe your house manager kwa kina wa Jesus.
Kwa hivyo tunaendelea kulainisha mambo. Tukiendelea kulainisha mambo, watu wawe na roho ya kushukuru.
Ehe.
Mtu akikufanyia mazuri, sema ni asante.
Outfit number. Hey, hebu kuja huku Ann, kwa live.
Mtu akikutendea mema, sema ni asante. Kumbuka kusema ni asante.
Hey.
Usiseme ati juu ni house manager, usiseme ati juu ni maid, hafai kuambiwa ni asante, ati hafai kupatiwa kipawa ama zawadi.
Ann's fashion line. Hey, mpaka jaji amefurahi. Hey, mpaka ameenda kumhug.
Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ni vizuri kukaa na watu vizuri, na ujue jinsi ya kukaa na mfanyikazi wako vizuri, ili akulelee mtoto vizuri, ili aweze kukutuzia mtoto vizuri.
Mwambie smart. Yes.
Maana tumeona watoto wengi wakiteswa, tumeona watoto wengi wakiuawa na mamaid. Hauwezi jua kama ni, ama ni kwa sababu ya kuteswa na wafanyikazi na mabosi. Kwa hivyo kaa vizuri na mfanyikazi wako. Mfanyikazi, kaa vizuri na bosi wako, maana hii imefanyika kwa sababu ya kukaanisha vizuri mwenye kazi, yani boss, na house manager, yani maid. Umekaanisha vizuri, ndio maana hii ikatokea. Kwa hivyo tunawapongeza sana sana sana, na watu wajifunze hii, watu wajifunze hii ili waweze kukaa kulingana na inavyostahili, ili waweze kukaa vizuri, ili watoto waache kuteseka, ili watoto waache kuteswa, ili mabosi waache kulia, maana watoto wao wanalia na wanateswa, wanachapwa. Niliona mwingine akichapwa, mtoto hajui lolote, lakini anachapwa. Huwezi jua kama ni ile machungu ya kupigiwa makelele na boss, hauwezi jua. Huwezi jua kama ni mfanyikazi ana hiyo roho ya chuki, hauwezi jua. Lakini kaeni vizuri maboss na
Angalieni guys.
house manager.
Sijui naweza kufanyia nini.
Kwa hivyo tunawapongeza sana The wa Jesus family.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Lakini nifungue.
Yeah, unaweza fungua ni yako. Mpaka iko na tu nini?
Simu.
Earbuds.
Earbuds. Tutakusikiza ngoma.
Yes, ukisikiza ngoma. Lakini tulisema hakuna kuachilia taji.
Siwezi.
So inakuja zikiwa hivyo.
Wow.
So.
Nitaenda Meru nikisikiza ngoma.
Do, 'cause I am on my way.